Nani nilikuwa nasali kwenye Waislamu, ila nikaambiwa na mama mmoja hivi uokoke, maana nilikuwa na matatizo mengi ambayo yalikuwa yananiandama. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nilikuwa na mchango, yaani mchango ukiamka mwanaume hadi anakutegea kopo la kukojolea. Maana ulikuwa unanichoma sana, hata nilikuwa nimelala kitandani usiku, mwanaume ndo anakushika mkono, anakushusha chini, anashika kopo, unakojoa. Hata kwenye tendo la ndoa mwanaume akitaka kukuingilia unakuwa unasikia kama sehemu za asili kama kuna kitu ndani kimetuna, yaani unakuwa unasikia maumivu makali sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, tatizo la mchango limeachia, yani sehemu kubwa, asilimia kubwa. Sasa hivi nalisikia kidogo, mwanaume apiki hataki kopo la kukojolea.